Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. E bwana, this is a way to final of Zuberi Cup tournament. Juzi tulikuwa tunaongea na wadau wa soka ndani ya Moshi mjini wanaizungumziaje kuhusiana na fainali ya Zuberi Cup tournament ambayo inaenda kufanyika Jumapili kati ya Msaranga na Kaloleni FC. Jana tulienda mpaka maskani kwa Msaranga tuone mbwembwe zao na tuliziona wanazungumziaje kuhusu hiyo fainali na wameambia nini Kaloleni. Na leo hii niko ndani ya ardhi ya Kaloleni, wenyewe wakiita Katageti ardhi yao. Twende tukaone nao pia wanazungumziaje. E bwana, mimi ni Shebi Dallas mtangazaji wako, nyuma ya kamera ni Alifa Cheche. Twende tukaone mbwembwe zao nao ni zipi. E bwana, tuko ndani ya ardhi. Mzee vipi?
Kama kawa.
Majina ni nani mzee?
Kwa majina naitwa Abubakar Olamide.
Olamide, nipe neno lako la kuelekea fainali kwanza.
Yeah. Neno langu la kuelekea fainali, mimi na uhakika kwamba kombe tumelichukua.
Unaambiaje sasa Msaranga?
Naambia Msaranga kiukweli tumejipanga.
Kiukweli amejipanga mzee. Nisikucheleweshe na kazi zako. Tuendelee kupiga kazi. E bwana, hii ndo ardhi yao bwana. Na wahuni ni wengi na mambo ni mengi. Kila mtu ndani ya ardhi hii anacheki soka, au ndo maajabu sasa. Yoyote unayekutana naye inabidi tu muulize. Tuko na wana pia hapa wengine. E bwana mzee, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kama majina yanakuita nani?
Kwa jina wanaita Manu Kidanga.
Manu Kidanga, msema neno lako moja tu la kuelekea fainali. Wewe unasema lipi?
Mi manake hapo kwanza ncheke. Ni hatari.
Lingine?
Tukutane Jumapili.
Una mengi.
Sina mengi.
Neno lako la kuelekea fainali?
Hapa ni Wiziani papa anaongea kutoka Kalimani. Lazima tuondoke na ushindi wetu.
Mzee.
Isa Dayuni hapa. Msaranga wajipange. Wajipange.
Una mengi ya kuongea.
Wajipange.
Watu wanasema wajipange, hawana mengi ya kuongea. Hawana mengi ya kuongea. Hapa mzee, watu wajue ni nani?
MC Todo hapa.
MC Todo.
Yeah.
Neno lako moja?
Wajipange.
Una mbili.
Kwisha kimambo.
Kwisha.
Kwisha lo.
Neno lako moja?
Aisee, Mamendiba hapa kwamba Msaranga wana shughuli kubwa sana. Kwisha lo, hamna lingine tena.
Amekwambia kwisha lo, hamna lingine tena. Kwisha lo, hamna lingine tena. I say. Yaani kila mtu hapa ana vibe mwanangu. Tunasimamisha kila mtu, tulia mwana, tulia. Huyu hapa naye. Mzee, mambo vipi?
Ase good.
Kama Kwa majina yako nani?
Kama kawa. Ni Abubakar.
Abubakar, nipe neno lako moja kuelekea finali.
Finali iko vizuri na tunaisubiri kwa hamu.
Unaambiaje Msaranga?
Hawatajuta.
Bwana, kila mtu ana neno lake anatoa. Huku ni vibe sana huku. Hem, twende. Bwana, cha kushangaza bwana huku ni kwamba kila mtu anashabikia mpira.
Sana sana mimi sana sana na nafurahi sana kwa timu yangu kuingia fainali.
Sana. Timu yako ya Kaloleni hapa imeingia finali. Una
Yani ni very, tunawapa kitu inauma tu.
Sasa wale Msaranga mnawaambia nini? Tuambie unawapigaje kwanza?
Yani kwanza tutapeleka moja alafu ukitoa ni wametoka.
Hebu waambie kwanza unawapiga kwa staili gani? Mbaya mbovu. Una
Wametoka.
Mimi hapa ndo mshabiki kabisa. Yaani chama langu mimi ndo la huko kwa sasa Keyelo. Sasa habari ni habari, hata hizi za mpira nini kila kitu sisi ndo wahusika.
Si ndio? Kwa Msaranga wajipange.
Naona niacha Msaranga hawezi ngoma huku. Ai, Njoro tumepiga, Msaranga nao umepata na bado tunamalizia. Eni huku ndo sisi.
Bwana, Keyelo Kalimani, wakisema Keyelo Kalimani, huku ndo nyinyi. Bwana, vijue ni vingi na kila mtu akiwa anatamani kuongea. Basi wenzetu. Hapa kwanza hiki kijiwe kwanza mnakihitaji wazee.
Ni machali wangu Zone Street hapa tumekaa.
Hapa Nguzoni Street.
Nguzoni Street.
Nguzoni Siri. Bwana kwanza mniambie kwanza. Unawaambiaje Msaranga kuelekea hiyo kesho kutwa?
Tupe kombe letu tu kwa sababu kwa mara ya kwanza tuliwachukua, mara ya pili hawana shida Msaranga. Ni wadogo tu sana. Mpira mkubwa tunao. Hawana niambiaje machali wangu Zoni?
Kwisha. Kwisha. Tunabaki nao refa, tunabaki naye. Lazima tukamchukue dada yao.
Mia mia.
Dada yao lazima tumuoe.
Hatuwezi.
Nipe sasa neno lako kuelekea finali. Neno lako kuelekea finali unasema lipi? Hebu nipe neno lako moja. Wana Msaranga unawaangalia afu unawaambia, waangalie kwanza afu waambie.
Mimi naambia Mari shatolewa ni tunakuja kumchukua mwali wetu. Show ni kali.
Maisha anakuambia sana hata. Kuna neno la mwisho ambalo mtu anaweza akanipa neno moja la mwisho?
Neno la mwisho, neno la mwisho.
Tunasema kila mmoja akacheze mama yake alipoolewa.
Kila mmoja akacheze mama yake alipoolewa. Mimi sijui sasa mama yako wewe ameolewa wapi. Lindo hiyo. Nishakwambia huku. Huku ndani ya Kata Gate. Eh bwana, hii ardhi nimekwambia. Mzee, heshima yako bwana mzee. Njoo kwema mzee. Mzee, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwa majina yako nani mzee?
Nzuri.
Mzee, sasa vijana wako wa Kaloleni FC wameingia finali ya Zuberi Cup Tournament. Hilo unalifahamu?
Mimi kwanza nimefurahi. Nimefurahi sana kwa sababu hii timu pia wananifahamu mimi. Kila wanapofanya mechi zao wao wananipa taarifa na chochote mchango tunatoa. La kuambia kwanza kabisa wasijiamini sana. Isipokuwa wajitume. Unaelewa eh? Sijui akasema sisi tunajiamini tunacheza, hapana. Wajitume, kila wanachotaka kukifanya wafanye, wajionyeshe kwamba tuko dhahiri na tuko vizuri kwa ushindani. Kwa sababu sisi wazazi au wazee wa kuelea hii timu tunahitaji sana mambo yaende mbele. Hata tukisema tuna mchango unatoa kwa moyo wote. Sio sababu ya kusema zilipanda zilishuka, sijui refa alifanya hivi. Sisi hatu amini.
Mzee asante sana mzee.
Asante, shukrani.
Nikuache ukiendelea na majukumu mengine. Hey, hey. Hey, hey, hey. Ah, mwanangu vipi? Neno lako moja kuelekea finali. Waangalie Msaranga, Msaranga waangalie afu waambie.
Yeah. Eh bana, thanks so much, shout out sana kwa damu yangu kwanza. Isitoshe mimi Kaloleni.
I say Faza. Faza, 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 heshima yako Faza.
Vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Sasa unawaambiaje vijana wako kwa kufika hatua ya finali?
Nawaambia waongeze bidii kwa sababu mpira ni ajira.
Na Msaranga sasa unawaambiaje Msaranga wanaokutana na vijana wako?
Msaranga wajitahidi nao wanani yani waongeze Ubingwa inategemea mpira dakika 90.
Ubingwa mnaondoka nao. Lakini asilimia ngapi unawapa vijana wako?
Vijana wangu asilimia 99.
Imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo, imeisha hiyo. 99%. Tuingie kokote. Mimi sijui nisemeje sasa hapa. Nishakwambia niko katika ardhi ya Katagate ambapo humu ndani ndo wanapatikana vijana wa Kaloleni. Wana mengi ya kuongea. Yoyote unayekutana naye hapa ni mpenda soka. Hata mtoto mdogo ni mpenda soka. Kila kitu. Tuko na Faza. Faza, Faza huyu hapa bwana. Faza naye aseme neno bwana. Atampitaje mtu mzima Faza? Salamu alaykum kwanza, salamu alaykum. Kheri, Faza, salamu alaykum, salamu alaykum.
Salam sana.
Nipe neno lako tu moja la kuelekea finali. Usiongee sana, moja tu.
Finali tunashinda.
Imeisha hiyo. Umeambiwa finali wanashinda. Tuongee na mama, mama. Mama bwana. Kwanza mama, heshima yako.
Salama.
Kabisa. Wewe ni mshabiki wa mpira na kuonaga uwanjani.
Ndio.
Sasa unawaambiaje Msaranga na wamekutana nacho au hawajakutana nacho?
Wamekutana nacho.
Hebu waambie afu wanakuangalia.
Mimi naomba tu Mungu awajalie tukutane. Ndio tunakutana nao Jumapili na timu ya Kaloleni. Au tunawafunga tu hawana jipya hao.
Hebu wape neno lao moja.
Mimi naombea tu Mungu tukutane, alafu tuwafunge ushindi wetu uje Kalimani.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Nakwambia imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Twende tukutane na mwalimu hapa. Kila mtu aisee jamani, huyu Kalimani. Mwalimu. Asalamu alaykum.
Wa salamu warahmatullah.
Kwa jina ukutana nani?
Naitwa Said Abdallah.
Finali hii mnachukua au hamchukui?
Finali nachukua.
Msaranga una neno la kuambia Msaranga?
Msaranga ase wapambane sana lakini sisi tunatisha.
Neno lako la mwisho?
Neno la mwisho mimi neno la mwisho nawaambia dua tushinde.
Amin. Neno la mwisho ni dua washinde. Twende. Hapa tunaanzia wapi kwanza? Tuanzie kwa mashehe. Umeona kuna mashehe pale, mashehe umeyaona. Au tuanzie pale vile? Jamani inaanzia wapi sasa? Kwa mashehe, kwa mashehe. Oh, amesema kwa mashehe bwana, kwa mashehe bwana. Eh bwana, salamu alaykum jamani, salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Ah, mashehe. Mashehe. Nianzie hapa. Shehe, huyu unaonekana ndo shehe. Shehe lazima uwe na ndevu bana. Shehe lazima uwe na ndevu bana, lazima uwe na ndevu sana. Haya, pita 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 pita. Eh bwana shehe, kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi Nasibu.
Mudi. Hebu kwa kuwa mko wengi, wape neno lako moja tu la kuelekea finali. Waangalie Msaranga afu wape neno lako moja.
Mimi Msaranga napenda kuambia hivi. Kontererio konterefao. Ili neno najua ni la Kiitaliano, ulijui, lakini baada ya mechi nitakwambia maana yake.
Jamani nimeiona hiyo. Baada ya mechi ataniambia maana yake na mimi nitaambia maana yake. Mwalimu, wape neno lako moja.
Mimi nimewambia tu kwamba Msaranga kwa kuwa ameongea sana, si hatuna la namna isipokuwa Ndio, hatuna la namna lingine isipokuwa mziki wetu atausoma.
Umeona ameongea.
Yaani mziki ni mweusi na ni mweusi ti, haina shaka.
Tumpe nafasi naye mama hapa.
Atoe neno lake moja.
Kwa kweli pia Msaranga cha moto atakiona, maana benchi langu la ufundi liko fulu, wachezaji wangu hiyo namba 10 oyo.
Umesikia? Tuongee na Sheikh Maalim leo unawaambia nini?
Ase, moto utawaka, jeshi limekamilika. Moto utawaka.
Hamna mbili.
Hamna mbili, moto utawaka.
Tuje kwa mwalimu wangu hapa. Watu wa majina wakutana.
Vita ya haya au kokoriko kefu.
Kokoriko kefu.
Si ndio sasa huu mpare. Namaliza kabisa.
Unawaambia nini kwanza?
Mimi nawaambia hivi, kwisha habari. Yaani kwisha kimambo. Watoto wa mjini tunasema hivi, tutampelekea Msaranga moto. Tunasema hivyo watoto wa mjini.
Hamna mbili.
Hamna mbili babu kwenye.
Malizia hapo kwa mwalimu.
Ni kweli ni kwisha. Kaloleni ni hatari sana. Unaambiwa ni the man who refused to die.
The man?
The man who refused to die, yani mwanaume aliyogoma kufa, yani litakufa jitu.
Litakufa jitu.
Litakufa, yani Msaranga ajiandae, yani the man who refused to die. Kwisha.
Mpaka mimi nimeogopa yani. He he he. Twende sasa hapa. Kwa wenye timu nao wenyewe. Bwana Joshua Onyango, Joshua Onyango cheni. Tunaanza, tumeambiwa anaitwa Joshua Onyango.
Sheni. Moja kwa moja.
Tuanzie hapo, unawapa lipi neno lao? Maana wameongea, umeona eh? Zamu yenu.
Ni kama kawaida nini tunaenda kusimamisha misimamo yetu na tunalazimisha misimamo yetu ingie hiyo Jumapili. Watafute pa kutokea au Msaranga.
Mmoja ase, yani kama wakishinda, si unaona simu natumia hii hapa. Kama wakushinda.
Anatumia iPhone jamani, njoo anatumia iPhone jamani, anatumia iPhone hii hapa.
Yani kama wakishinda, sisi tunajua tu pale tunataka kuchukua kombe. Mheshimiwa Zuberi mwenyewe anaelewa ese. Maka anaelewa hiyo sakata kabumbu. Tunaenda kwa mwagilia moto.
Hebu sasa waangalie waambie, afu ushike simu yao, waangalie waambie.
Nasemaje?
Waangalie kwenye kamera waambie.
Sisi watoto wa mjini tunasema tunaenda kuwarambazia moto.
Ni kurambaza moto.
Watoto wa mjini. Sisi
Tunaenda kutawalisha roho mbaya. Roho mbaya inakwenda kutawala railway.
Kizazi jeuri, kizazi jeuri.
Moja kwa moja roho mbaya railway.
I say tunaweka iPhone hii hapa.
Anayebisha moja kwa moja.
Kama kuna mtu ana uwezo, tukifungwa mimi natoa iPhone yako na mtu au nitoe na hela nyingine ya bando.
Wape na hela ya bando, wape na hela ya bando. Au utawapa hiyo siku ya mechi.
Poa, kama vipi? Maana ni wanama. Ase, ni wanama wa hatari. Maana tuliwapiga piga 2-0. Sasa safari tukienda. Na washukuru Mungu kwa sababu striker yetu hayupo. Striker yetu hayupo. Yaani washukuru Mungu. Jeshi letu limekamilika, hatujasajili mtu hata mmoja sisi tunavyojijua Kaloleni FC. Kizazi jeuri. Hatujamsajili mtu aina yoyote. Sisi si jeshi letu lile. Kilichopungua kwetu ni striker wetu ndo kapungua. Basi tunasema kwisha kimambo.
Kwisha lo.
Kwisha lo.
Kwisha Kwisha lo.
Kwisha lo.
Moja kwa moja.
Kwisha kimambo.
Kwisha lo.
Kauli mbiu tunasema kwisha kimambo.
Kwisha lo.
Kwisha lo.
Irudie tena ya kauli mbiu.
Tunasema kwisha mambo.
Kwisha kimambo. Kwisha lo.
Bwana anakuambia kwisha kimambo kwisha leo. Ni mzee umesema utawapa nini hawa wakishinda?
Mimi wakishinda, mimi nina uwezo wa vijana wangu na nina uwezo sio mdogo.
Angalia kule sawa, waambie sawa, waambie.
Hapa tuna uwezo sisi katika kata, na mpaka sasa hivi ninalosema nina uwezo wa kutoa hata kondoo.
Wakishinda.
Mimi naitwa Rasuli Ibrahimu Msuya, na sio kama nasema uongo, tuko fresh na wala hatusemi kiunafiki. Sisi tuko hivi very clear, na bado sasa hivi tunalowaambia hivi tunashinda, na bado tutashinda kwa uwezo mkubwa, kwa nguvu tuliokuwa nayo tuna uwezo wa kushinda.
Imeisha, kwisha hiyo, kwisha. Neno lako na yeye, tumpe na yeye aseme neno lake.
Yaani paka mwenye malengo haezi mla panya mwenye mimba.
Umesikia hilo neno?
Paka mwenye malengo haezi mla panya mwenye mimba.
Kwa nini kwanza? Hebu tuanze hapo.
Yaani Msaranga ni panya mwenye mimba. Kwa hiyo tunakula kidogo kidogo ili tuweze kupata na chakula cha baadaye. Kwa ambiwa jipange sana.
Imeisha hiyo. Wanasema kuja njoo hapa, tuko na mzee baba nani?
Sho kale. Maelekezo.
Ndio wapi umesema maelekezo? Wapi maelekezo?
Hao wanama wa Msaranga kazi wanayo. Kazi wanayo kwa sababu gani? Wanakutana na the man who refused to die. Wewe wale ujipange.
Hamna mbili.
Hamna mbili kwenye moja. Vijana kama hivi unaona wewe uoi, yani unaweza kusema leo ndo mechi.
Neno lako moja. Kumbe
So mechi leo ni vibe.
Kama lote.
Hey!
Kikapu ni cha kwetu, lazima tushinde yani. Kwa nguvu zote yani. Uhakika yani. Hatuna fedha ila tuna nguvu na uwezo.
Unasema ulikuwa unasema kwamba anayefanya
Anayefanya tunang'aa hapa mjini. Mjini nzima, Moshi mjini. Yaani Mbugani.
Mbugani watu waione.
Yaani makodi kama yote.
Mbugani?
Wewe unakutana na kodi kama zote yani. Yaani unavyoona hapa hivi. Umeona hii kodi ya juu nilokula? Mbugani. Mbugani ndo wananifanya nang'aa hivi.
Mbugani zoni. Kwani kuna lingine kweli hapa Moshi?
Mbugani zone. Hapana, hamna chimbo lingine zaidi ya Mbugani zone. Maunyama ni mingi. Techno TZ material, baddest mnyama kiddies. Tuona na Joe. Kushi, kuna Joe mdogo. Yani ni mambo ni hivi. Yaani udhamini wote
Tunakubali udhamini wao, afu kuna kitu nilisahau kuambia. Sisi tutafanya kitu cha tofauti sana hapa Moshi mjini. Siku ambayo tunaingia pale viwanja vya Railway, tutakuwa na surprise moja kubwa sana ambayo hata mwenyewe itashtua roho yako pamoja na timu pinzani. Kwa hiyo tunaelekea kufanya kitu kikubwa sana pale Njoro. Mimi nafikiri Msaranga kazi wanayo. Kontererio konterefao Kiitaliano hicho.
Hilo neno umelirudia. Siku baada ya maana yake.
Nitakupa maana yake.
Sawa, shukrani.
Sawa sawa mwalimu.
Bwana. Kondoo anakufuata mwenyewe? Ah? Wewe ndo kondoo mila? Hebu choka huku mzee. Kondoo anakufuata mwenyewe? Bwana, ana jina?
Anaitwa Ima.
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 Oh, kondoo mwana anakufuata mwenyewe. Vipi?
Mimi ni wa kwangu. Nimemlea mwenyewe. Ima au ngoja.
Naipenda Kaloleni.
Njoo, anaipenda Kaloleni. Njoo hapa tano. Tano.
Rudia tena, sijaiona hiyo, sijaiona.
Njoo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nalo kwambia hivi, nikwambia kitu wewe unakuja tano. Huyu ni wa kwetu huyu.
Wewe mimi wa nyumbani nimeambiwa. Mimi na nyumbani nimeambiwa nyumbani na nyumbani. Embe Mike, Ima, mambo vipi? Ima, mambo vipi?
Ongea. Usiogope Ima.
Ima anaongea sasa. Kwa hiyo hii finali Ima njoo basi. Ima. Watatoboa kweli Msaranga. Sasa Ima,
Msaranga mimi nawamaliza. Mimi hapa sio kama naogopa. Msaranga bado ni watoto wadogo katika kata ya Kaloleni. Waangalie na sasa hivi tunalowaambia hivi, sisi tunataka tuipandishe kata Kaloleni daraja la kwanza, tuwe na timu.
Sasa huyu kondoo, mbona huyu kondoo kwa nini ukamuita Ima kwanza?
Mimi nimemuita kwa sababu wewe
Ngoja kwanza mjomba. Wanaweza wakatumia uchawi, labda kama uchawi ukitumia.
Uchawi hawawezi kwa sababu mimi ni mtaalamu.
Kweli mjomba?
Mimi nalokuwa pia kililahi isma Mwenyezi Mungu.
Kwisha.
Mimi niko katika kamati ya ufundi. Katika kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi. Nimemuona huyu kondoo, nimemuona.
Huyo
Unakumbuka waliongea Msaranga amesema kamati yao iko vizuri.
na siku ile ulivyokuwa pale nilifanyaje? Nikapiga pale kwenye mara refa anapopiga pale. Mimi nilipiga mikono kwa sababu nawajua vijana wangu wanavyofanya ni mazuri.
Neno lako la mwisho sasa, neno lako la mwisho, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni hivi.
Waangalie sasa, waangalie, waambie, waangalie.
Mimi kama mimi katika kata ya Kaloleni tunaleta ushindi. La kwanza tunataka tumpongeze na diwani wetu wa kata ya Kaloleni na tumpongeze na meya alokuwa meya sasa hivi, tumpongeze katika uongozi wake anaofanya. Sisi ndio sisi, wengine ni mafisi, na bado tunataka tulete katika kata ya Kaloleni.
Sawa. Sawa, sawa. Twende pale, twende pale.
Kama vipi mheshimiwa meya atume advance ni mbele mheshimiwa.
Atume advance yenu.
Sasa nani anatuzuia? Au mnasemaje wazee? Oh! Wajipange hawa wanama.
Sasa hebu meya sasa hivi anakusikiliza. Neno lako sasa kwa meya kwa kuanzisha mashindano haya.
Meya tunamuombea Mungu kwanza apige hela sana. Iwe hata mara mbili kwa mwaka. Ni unyama sana.
Neno lako kwa meya, neno lako kwa meya.
I say mi mheshimiwa mstahiki meya Zuberi, tunamwombea sana mafanikio makubwa sana ya katika mashindano aliyoanzisha. Tunaomba yawe mara 10 zaidi ya haya, maana hamna mtu anaweza kumfikia mashindano aliyoanzisha. Yaani Zuberi ni mnyama, kwa sisi watoto wa mjini tunasema ni mnyama au ni mkuu.
Ni mkuu.
Ni mkuu.
Hatari. Ngoja pale, ngoja nikaongee na wadada wale pale. Ngoja niende pale nikaongee kwanza na wamama. Nao wanasemaje? Tuko hapa, Alifa njoo hapa. Dukani, dukani.
Mambo mwaya mzima.
Shwari mzima. Uko poa?
Kwa majina unakuita nani mwana dada?
Naitwa Jacqueline.
Jaki. Msaranga unawaambia nini?
Yaani Msaranga tutawapiga.
Utawapiga, yaani niambie utawapigaje kwanza?
Yaani bala lake ni zito.
Mbona Kama lipi?
Yaani ni Jumapili. Kama mbwai mbwai.
Kama mbwai?
Mbwai.
Mama twende hapa. Unawaambiaje Msaranga?
Msaranga wataiona.
Utaionaje?
Wataiona Kaloleni.
Waambie sasa wataionaje?
Ni yeye.
Msaranga ataiona. Mama unawaambiaje sasa Msaranga?
Mimi nawaambia Msaranga tutaishughulikia bwana.
Mtaishughulikiaje mniambie?
Tutaipiga. Yaani wakicheza ni 4. Tuna utani na Kaloleni sisi.
Wakicheza?
Tuko vizuri baba.
Bwana.
Tuko vizuri.
4.
4.
Tuongee na dada dukani. Njoo karibu wangu salimie. Mambo wa salamu alaykum kwanza.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Unaambiaje Msaranga?
Yaani watakutana nacho. Hapo ni 2 3. Mambo ni mbele.
Imeisha hiyo. Mbele?
Mbele.
Mmesikia mbele mbele eh? Hamna mbili, mbele mbele yao. Ni hata unaambiaje Msaranga?
Asa imeisha hiyo.
Sasa mzee, mimi nilikuwa na swali la kuuliza. Kwa nini huku mtaani kwenu? Nimekuja lakini nimeshangaa kidogo, mnakujaga na kijiji. Na kila mtu ambaye hapa unamuuliza kuhusu mpira anaujua na anafahamu vizuri. Kwa nini unapenda mpira?
Ni kweli mpira unajua ni kitu ambacho kinapendwa. Kwanza mpira unatoa ajira kwa vijana, na vijana wa Kaloleni huwa wanapenda mpira sana. Katika kata ambazo zinapenda mpira ndani ya manispaa, ukitoa Kaloleni labda unafuatia Njoro. Lakini kwamba kusema kwamba Njoro labda wanaopenda mpira kuliko Kaloleni, hii si sahihi. Sisi watu wa Kaloleni tunaopenda mpira kuliko kitu kingine. Kwa hiyo kila hapo unayemoja, sio hapa tu kijua, sio kijua hiki, hata ukizunguka kijua cha nyuma huko, hata ukizunguka wapi, lazima kila mtu ukimuuliza habari ya mpira atakwambia kwamba mpira ndio kitu ambacho kinapendwa katika kata hii ya Kaloleni.
Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha. Alafu pia napenda kuwatahadharisha watu timu ya Msaranga kwamba sio kwamba waone kwamba wamekutana zile timu mbovu wakaona kwamba kuna timu inakuja ni mbovu. Hii timu ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo naomba wajipange.
Kwa hiyo ina maana kwamba uwanja utajaa kwa mashabiki, ina maana Kaloleni nzima itahamia Njoro hiyo finali.
Mimi nadhani kwa kesho ukija usafiri wa bodaboda aina yoyote hutoikuta hapa. Yaani Kaloleni kesho itakuwa tupu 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 kabisa.
Mzee, hujaongea kidogo, hebu jipe neno lako moja.
Kwanza kabisa mimi ni mchezaji.
Najua mchezaji ndio maana nakwambia neno lako tu moja kama mchezaji.
Neno langu moja kama mchezaji, siwezi kuongelea chochote kuhusu mechi ya Jumapili, maana na lazima niheshimu maadili yangu mimi kama mchezaji. Lakini tu nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha mashabiki wa Kaloleni pamoja na sehemu nyingine zote wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuangalia burudani safi ya mpira itakayotolewa na timu ya Kaloleni.
Bwana, hiki kijiwe hiki hapa nahisi nishamaliza kwa sasa hivi. Tunaenda chini kwenye kijiwe kingine. Bwana, mimi naenda chini kwenye kijiwe kingine. Neno lako la mwisho?
Mimi na neno langu la mwisho nawasisitizia sana Msaranga ni wanama, kwa sababu kule hamna hata viwanja. Hata mafuriko yakija wanakimbiliaga Njoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Zuberi sana waangalie wa jamaa, hawezi chukua kombe, ni wanama sana. Yaani ni wanama waliopitiliza. Kombe lezi enda kijijini, kombe lazima lije lami. Sasa mbele hapa ise unaonaje ise? Ili vibe mwenyewe mlionaje hapa?
Hatari.
Kwa hiyo wanama Msaranga wajipange.
Sasa mzee, neno lako la mwisho, mtupe kwanza neno lako moja kwanza. Neno lako moja tupe kwanza.
Neno langu moja ni kwamba mtoto hawezi kulala na nguo.
Msaranga ni wanama.
Mtoto analala nini?
Mtoto analaga uchi siku zote. Mtoto analala nini?
Na nguo.
Ndio hilo tu neno langu moja.
Imeisha hiyo. Ngoja tuende chini. Tutembee chini bana. Napelekwa na Ima hapo, angalia. Ima akiwa anaelekeza njia bwana. Niko na Ima.
Atakuongoza katika ile njia yoyote.
Ima na Ima?
Ima atakuongoza katika njia aina yoyote ile.
Haina shida.
Ima twende.
Ima twende.
Kuwa na ustaarabu wala usio na wasiwasi wa aina yoyote.
Haina shida, haina shida.
Huyu Ima ni kijana mmoja mdogo sana. Hapa sasa hivi hata hajafikisha mwaka.
Ni nyoka mdogo.
Ni nyoka mdogo sana. Ila tumwambie hivi, sisi kata Kaloleni ni watu wazuri sana.
Dada hapa, tuko wa dada bwana hapa.
Huyu ni mama yetu.
Jamani, haina shida.
Mchezaji wetu.
Jamani, dada.
Ni wachezaji, mchezaji.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Majina yako nani?
Naitwa Shakila Mohamed.
Shakila Mohamed, Jumapili finali?
Ndio.
Unawaambiaje Msaranga kwa kukutana nyinyi? Una neno la kuambia?
Hapana.
Mnachukua ubingwa, mchukua ubingwa?
Tunachukua ubingwa.
Ongea basi, ongea sawa, sikia kusikie. Unachukuaje?
Kwa ubingwa.
Mambo haya.
Poa.
Unaitwa nani na wewe?
Amina Hamisi Ali.
Amina?
Hamisi Ali.
Amina Hamisi Ali, mtoa neno lako moja kwa Msaranga.
Watashindwa.
Kombe mnachukua?
Tutachukua.
Imeisha hiyo. Twende chini. Iko Ima, tuko bado na Ima. Bibi huyu hapa, bibi. Bibi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Za kwako?
Nzuri.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu.
Asante, mzima eh.
Mzima.
Vijana wako si unajua wameingia finali Kaloleni FC?
Kweli?
Unaingia finali.
Si karibuni.
Ndio, finali unacheza Jumapili.
Jumapili.
Ili kombe linakuja nyumbani?
Lije.
Kibabe.
Kibabe linakuja.
Waangalie kamera tunawaambie.
Linakuja.
Eh?
Linakuja.
Kibabe.
Linakuja. Oi, sio wajinga.
Imeisha hiyo.
Imesha hiyo.
Imeisha hiyo. Tumalizie na kijiwe hichi hapa tujue na watu wanasemaje. Eh bwana, hii kijiwe kinaitwaje?
Katex.
Katex.
Katikati yani ya Kaloleni, Kalimani nini? Mtaa wa Riziki kwa hapa ndo top.
Oh. Ngoja kwa majina yako nani?
Kwa majina naitwa William Karata, mkazi wa Kaloleni.
Hii kuelekea finali kwanza wewe neno lako ni lipi unaliongea? Neno lako moja kwanza kuelekea finali.
Ni ubingwa Kaloleni.
Imeisha hiyo.
Yaani ubingwa ni lazima Kaloleni tuchukue safari hii. Kwa sababu tumetoka kuwapiga vigogo wengi waliokuwa wanategemewa, tumewapiga pasipokuwa na usajili wa nguvu, na hakuna mwanamke anayefunga ndoa tatu.
Hakuna?
Hakuna mwanamke anayefunga ndoa tatu.
Ndoa ni moja tu.
Ndoa ni moja tu. Kwa hiyo sawa.
Hayo maneno ni ya Msaranga hayo.
Hao ni Msaranga hayo.
Unasikia? Hakuna mwanamke anayefunga ndoa hizi tatu. Ndoa tatu Ima huyo. Umesikia mambo ya Ima. Tuko na mheshimiwa bwana hapa mwenye kata yake. Kata yake ya Kaloleni, mheshimiwa ndio hapa. Bwana mheshimiwa diwani, heshima yako kwanza.
Asante, salama salama salama.
Watu wangependa kukujua kwa majina unaitwa nani?
Nasibu Abdalla Mariki, diwani kata ya Kaloleni.
Bwana Mariki. Mtupe kwanza neno lako kuelekea fainali ni lipi?
Mi najua kwamba Jumapili tunaingia fainali na timu moja nimesikia sikia inaitwa Msaranga. Sasa huyu Msaranga kama ni huyo ninayemjua, tulicheza naye mechi fulani kwenye raundi ile ya kwanza na tulimpiga. Kwa hiyo Jumapili si tunakwenda kuchukua kombe letu.
Ina maana
Jumapili tunakwenda kuchukua kombe letu, hakuna ubishi.
sasa diwani mwenzako wa Msaranga unamwambia nini? Hebu ongea kidogo taratibu.
Ya, mi napenda nimwambie diwani mwenzangu wa kata ya Msaranga kwamba ajiandae mimi kumwalika kwenye sherehe ya kufurahia ushindi. Kwa hiyo ajiandae.
Ajiandae. Neno lako sasa kwa Zuberi lipi kwa kuanzisha mashindano haya?
Kwanza ni mshukuru sana mstahiki meya ambaye ndiye muasisi wa kombe hili la Zuberi Cup. Kwa kweli ameleta burudani kwa wanamoshi, na burudani hii tunapenda aendelee nayo na Mungu amsaidie asonge mbele, kwa sababu kwa kweli imekuwa ni burudani, imekuwa kama ligi kuu. Kwa hiyo ukifika uwanjani pale kwa kweli utaona kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Ni hatari.
Kwa hiyo wananchi wamefurahia na tumpongeze wote, tumpongeze Mheshimiwa Zuberi, mstahiki meya wa manispaa ya Moshi kwa ubunifu mkubwa wa kuwaletea wanamoshi burudani. Yeah.
Asante sana.
Asante bwana.
Hayo yamesikika bwana na yameisha. Mimi naomba nimalizie kwa hapo kwa kusema bwana, hapa tulikuwa Kaloleni kwenye ardhi yao nikiwa pamoja na Ima huyu hapa. Ima tukipiga naye misele sana kama unavyoona na imeisha hiyo. Bwana, hiyo ilikuwa ni Kaloleni leo. Wao wakiwa wakizungumzia kuhusu fainali naenda kuwaje. Jana ilikuwa ni Msaranga amezungumzia wametamba sana. Leo nao wamewasikia Kaloleni nao wakiwa wametamba sana. Tukutane Jumapili tarehe 31 saa 9 kamili ndio mechi inaenda kuanza ya fainali. Kutakuwa na burudani nyingi sana. Mbali na mpira kutakuwa kuna ngoma, kuna sarakasi, kuna burudani kibao kibao kabla ya kuelekea fainali. Bwana, hiyo ilikuwa ni Njoro TV kama unavyojua. This is the way to final. Mimi nilikuwa Shebi Dallas, nyuma ya kamera ni Alpha Cheche. Usahau kusubscribe, kulike, kubonyeza alama ya kengele. Bwana, hii fainali mimi sijui wewe unaweza ukaikosaje. Umeshaona vibe la kutosha, ona ndo kama hivyo. Kijiji kinaama kutoka Kaloleni kwenda uwanjani Railway wakiwa wamejaa shamra shamra nyingi. Msaranga nao pia hawakuwa nyuma, mmewasikia wakiwa nao wanasema wanakwenda kuujaza uwanja, ila Msaranga nao amesema wanaujaza na wanaondoka na ndoo. Hakuna mwanamke ambaye anafunga ndoa tatu. Imeisha hiyo. Usahau kusubscribe. Peace.